Watu wanalia, oh, ushirikina umemaliza hata familia, oh, ushirikina umetawala, watu wanalia, oh, ushirikina umemaliza hata familia. Siku ya Kiyama inakuja, utasimama mbele zake Mola, utajibu nini matendo yako? Badilika uyatende mema. Kware wako, ganga wako, baya wako, memkufuru Mola. Kware wako, ganga wako, baya wako, memkufuru Mola.
Ukibarikiwa mchawi ananuna, na ukifanikiwa ndo kabisa na kuroga. Nia yake ni ya kuangamize, yani ya kudidimize. Hataki mafanikio yako, anataka we uhangaike. Kweli mchawi hana sababu, oh, hana sababu.
Oh, ushirikina umetawala, watu wanalia, oh, ushirikina umemaliza hata familia, oh, ushirikina umetawala, watu wanalia, oh, ushirikina umemaliza hata familia.
Mke wa Sheli, mke wa Sheli,
Mke wa Sheli, ndio mimi ndo mke wa Sheli. Unitishi chochote wewe, tipwa tipwa wewe.
Mulichokoza nyuki, na wakati huu naona mtakipata. Wewe wewe, nimekumaliza.
Sheli, hasidi mkubwa we, na afadhali leo nimekufuata hapa eh? Kwa taarifa yako, nimewaleta hawa wanangu kwako. Hebu kaeni hapa wanangu, kaeni, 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 kaeni. Sasa nisikize vizuri sana, hasidi wewe uliosababisha wanangu wakawa hivyo. Nimekupa siku hizi ngapi? 3. Wanangu waregee hali yao ya kawaida. Nafikiri walijua mimi ni kijicho, si mtu wa kuchezea, na nawataka wanangu nikirudi hapa wawe hali ya kawaida. Ala, afanya mchezo.
Sawa sawa, basi tulieni, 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 tulieni. Tulieni, mtapoa, mtapoa. Kuna mwenzenu pia hapa.
Ndio wamejua mimi ndio dume la kijiji.
Ah.
Mimi ndio Tipwa na utabaki kuwa chizi mpaka kiama.
Ankoli.
Ah. Sasa nilikwambia tena mambo ya mvinyo. Ankoli, sasa wewe umepigwa, umefanyaje? Mwizi manza wizi nini? Umepigwa wapi? Nani amekupiga?
Bokoboko.
Boko boko. Sasa wewe itwa haramia lile umeenda kufanya mpaka kupiga hiyo. Wewe unajitakia matatizo sana ankoli. Wewe nakwambia ankoli una matatizo. Mimi mwenyewe na matatizo yangu hapa. Nimeongezewa sijui jukumu, sijui nilea wala nifanyeje. Wewe nao kuja hapa. Ah. Jitulize hapa. Unajua kunikoroga kabisa sasa. Ah. Da, hii dunia sasa naona hii hali ni dalili za kiama hii. Mimi sielewi kabisa mnaongea nini bana. Ah. Amepigwa. Huko Mangweni. Ah. Jamani. Ah, jamani. Mwaniletea balaa jamani. Mishi. Ah, kaa mama kaa. Si mtajazana hapa kwangu jamani, mtajazana mashida yenu, mtajazana mashida. Ankoli. Ankoli. Ah. Ah, Mishi mwajuana? Sijui kuna shida. Mjomba, nilikwambia wache tembo. Mimi mwenzako kusema na matatizo kibao sasa kama unavyoyaona. Ungekuwa hali nzuri usingekuwa nisaidia. Angalia sasa umepigwa, umeumizwa, si umepigwa na bokoboko. Bokoboko size yako huyo. Sasa kwa unanisaidia hapa hii hali. Ah, jamani nyamazeni bana, mimi sielewi kuongea na watu ambao hiziongea mimi. Mabubu utazana watu mimi. Ah. Sinimishi huyu rafiki yenu.
Unatazama Kiama.
Mke wangu Bi Tausi.
Come on. Come on.
Oye, kama nilivyowaambia, hii ni nyambo ya pili na ndio mtaa kwangu hivi. Tunaenda kucheki mambo ya kalta hivi mnazi. Tunapendaga mnazi.
Saka ndong.
Ndomu pia hautoshi, tushieni tu hivi.
Fresh. Deal safi au sio? Kabisa.
Sheli, huoni hizi ulizonazo ni shida zaidi.
Naam.
Mkeo mwenda wazimu, hao wengine nao ndio hivyo. Nilikuwa kwa shehe jana, akanieleza jinsi ulivyokuja mfukuza. Wanisikia lakini?
Je, ndio nilimfukuza. Nilimfukuza
Kwa nini?
kulingana na mila, tamaduni na desturi zangu. Je, mimi siamini dini.
Siamini dini.
Astaghfirullah.
Nilidhani utakuja na ushauri mzuri. Je, uniambie kuna mtaalamu gani mzuri, mganga gani mzuri, mahali gani kwenye mizimu mizuri unipeleke, wanitaje mambo ya shehe wako.
Yaani wewe uamini dini wewe?
Siamini dini je. Nilimfukuza.
Sasa Sheli, sikize. Ushauri wangu, sina ushauri mwingine zaidi ya dini. Huo ndio ushauri wangu mimi.
Je.
Na katika dini ushirikina ulikatazwa. Shirki hatuwezi fanya sisi. Mimi ni muumini.
Je. Je.
Naam.
Naomba uondoke.
Yaani nimekwera.
Je, naomba uondoke.
Ukielezwa mambo ya dini wewe wakasirika, si ndio?
Je, dini nikwambia sitambui. Na nadhani utanipa ushauri mzuri, wanitaje ustadhi wako. Usinitumbulie macho je hapa. Je, naomba uondoke.
Mimi sikuja kwa shari.
Nitakuvuruga je, naomba uondoke. Wewe na shehe wako nenda mkafanya mambo yenu ya dini huko. Niacheni mwenyewe nitajua jinsi ya kutatua tatizo.
Sikuja kwa shari mimi bwana.
Je, naomba uondoke.
Haya.
Ondoka.
Sawa bwana.
Ondoka je.
Mimi nakushauri tu kama mdogo wangu vile.
Je, si uondoke. Ondoka.
Nakwambia mimi ni ushauri tu mimi nakupa uno.
Ah. Je, nenda. Je, ondoka.
Mapito haya hapa duniani tu. Haya.
Mapito hapa duniani. Kwani wapi watu watapita?
Sawa.
Je, nenda.
Vile utakavyoamua ni hivyo hivyo, lakini utaangalia mwenyewe.
Watu wengine, watu akili zao sisi ziko upande wa makalio wala ziko upande wa ubongo wala wapi.
Shida zako sio zangu. Shida zako mdogo wangu sio zangu.
Kuvurugana vurugana asubuhi tu. Nataka ushauri mzuri na matatizo makubwa. Mke wangu ndio huyo. Na ndugu yangu ndio huyo. Ah. Watu wengine watu wazima, mtu mzima huyo na bibi yake na watoto wake. Shehe shehe. Kwenda busara, kwenda ustaarabu saa zingine. Ah. Kwenda na staarabu, kwenda na busara zenu. Ah. Mke wangu. Ah. Ba, maisha gani haya? Mke wangu Bitaus. Mke wangu kaa hapa basi. Mke wangu. Ah. Kuishi na chizi sasa. Ibala. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Taniwa. Tulia. Taniwa mke wangu. Mke wangu utakuniwa. Ah, tulia mke wangu, tulia mke wangu, tulia. Tulia, tulia. Sasa gongo hili.
Oh, ushirikina umetawala, watu wanalia. Oh, ushirikina umemaliza hata familia. Oh, ushirikina umetawala, watu wanalia. Oh, ushirikina umemaliza hata familia. Siku ya Kiyama inakuja, utasimama mbele zake Mola, utajibu nini matendo yako? Badilika uyatende mema. Kware wako, ganga wako, baya wako, memkufuru Mola. Kware wako, ganga wako, baya wako, memkufuru Mola.
Ukibarikiwa mchawi ananuna, na ukifanikiwa.